Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh kabisa. Karibu kwa mara nyingine ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakupa update mbalimbali kuhusiana na mambo yanayotokea ama kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kukuburudisha, kukufundisha na kuelimisha pia kuhusiana na mambo ambayo yanazungumzwa sana. Of course mambo ni mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media ni kuhusiana na ukaribu ambao unaonekana kuwako sasa hivi kati ya baby mamas wawili wa Diamond Platnumz. Nazungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Kuna ukaribu fulani ambao unazidi kuonekana kwao ambao umeleta watu wengi sana wamekuwa wanashangaa kwamba hili jambo ni namna gani, vipi limeweza kutokea, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakuwahi kuwaza wala kutarajia kama huenda kitatokea kitu kama hiki. Sasa story ni kubwa sana na kuna mambo mengi sana ambayo yamenifanya mimi nikusogezee hii kitu ili uweze kujua na wewe ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wanamama hawa wote wawili ambao walizaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukitaka kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia au ni kitu gani ambacho kimetokea, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani kwa ambacho nahitaji kukizungumzia. Je, Tanasha amemzungumziaje Hamisa au Hamisa amemzungumziaje Tanasha? Right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Well, hope tunakumbuka kwamba Tanasha Donna siku ya Jumamosi aliachia ngoma yake ama video inayoenda kwa jina la Laya ambayo yeye ameshirikiana na Masauti ambaye naye ni mwimbaji kutoka huko nchini Kenya. Kwa hiyo huu wimbo unaitwa Laya, ameimba Masauti featuring Tanasha Donna, ikiwa ni miezi miwili imepita tangu achie ngoma yake ya Sawa ambayo mpaka sasa hivi ina zaidi ya viewers milioni 1, yani ina viewers milioni 1 na pointi zake 6, na ni ngoma ambayo ina miezi miwili tu, lakini imetoka kuichungulia hii Laya ambayo imetoka siku ya Jumamosi, sasa hivi ina viewers 472,000 kwa siku mbili tu, lakini muda ambao nilitoka kuicheki ilikuwa namba 11 on trending. Tangu siku ilivyotoka hii ngoma ilikuwa trending na mpaka sasa inazidi kuwa trending. Sasa kupitia Instagram page ya Tanasha Donna siku za nyuma kidogo alivyokuwa na promote wimbo wake, aliposti picha mbili. Aliposti picha kama tatu, lakini miongoni mwake mule alimtaja Hamisa Mobetto kuwa kama ndiye aliye mdesignia mavazi, yani vile muonekano wake katika video nzima Hamisa Mobetto ndo alifanya hiko kitu. Watu wakawa wanasema, ha, inakuwaje Hamisa Mobetto anampokea tena Tanasha Donna? Je, washawahi kuwa na urafiki kiasi hiki au ni kitu gani ambacho kimewafanya hawa watu wawe karibu zaidi? Sasa hatujakaa sawa, tunaona tena issue nyingine ambayo Hamisa Mobetto amekuja kuifanya usiku wa jana baada ya kumposti kwenye Insta story yake Tanasha Donna pamoja na mtoto wake. Yani kuna mama na mwana pale, kuna Tanasha Donna lakini yupo na Naseeb Junior. Then Hamisa Mobetto akaandika pale kwa kumtagi Tanasha, akaweka na vimoji vya makopakopa, akaandika Tanasha Donna, then akaandika na akaweka na vile vimoji vya makopakopa. Sasa hii inazidi bado kuwashangaza watu kwamba ni namna gani vipi haya mambo yanazidi kusheheni, japokuwa si jambo baya kwa baby mamas hawa kuelewana, ila ni kitu ambacho hamna mtu ambaye aliwahi kuwaza kama inaweza ikawa hivi. Ngoja nikusomee posti za ambazo walikuwa wanakomentiana na wanatajana sana kwenye posti zao hivi karibuni, mpaka watu wanajiuliza na maana ushoga umeanza baada ya Tanasha kuonekana kumsupport Hamisa ama ni vipi? Lakini imekuwaje kuwaje mpaka Tanasha kumsupport Hamisa, kumwambia kwamba amshonee? Unajua haiwezekani tu from nowhere mtu kama hauna maongezi naye au hauna maelewano naye alafu ile ukatokea tu na kazi yangu hii naomba nifanyie. Hapana. Kwa hii inatuonyesha kwamba Tanasha na Hamisa hawakuaga na kitu chochote kibaya ama hawakuaga na bifu kama vile ambalo tunaona huenda liko kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto, japokuwa Zari mwenyewe alishawahi kusema kwamba yeye hana shida na baby mamas wengine wa Diamond Platnumz. Sasa sielewi inakuwaje. Anyway, kupitia Instagram ya Tanasha Donna siku mbili zilizopita alivyoposti wimbo wake, alianza na posti ya kwanza kaandika Masauti featuring myself, Laya is out on YouTube, link on bio, directed by Hans Kana, creative directed by Tanasha Donna, producer akamtagi pale, styling akamweka Hamisa Mobetto na Mobeto Styles, lakini na vingine makeup akawatagi pale. Sasa nikaona na comment pale ya Hamisa Mobetto akaandika wop wop, akamaliza. Hakuishia hapo.
Tanasha Donna akaposti picha nyingine ambayo ina muonekano sasa wa mavazi hayo ambayo walidesigniwa huyu Masauti pamoja na Tanasha walidesigniwa na Hamisa Mobetto. Then wakaandika pale, it's all about supporting one another, East African, let us unit, take our industry to the next level, Liar from official Masauti. Akaandika maneno yake mengi, then kule watu wakawatagi directed by Hanscana, creative directed by Tanasha Donna, akamtagi tena na Hamisa Mobetto. Nimeona pale kwamba yeye ndiye aliyemvalisha. Nikaona na comment ya Hamisa Mobetto akaandika, oh Mama NJ, thank you baby for the support. Nikaona na Tanasha Donna akamjibu Hamisa Mobetto akaandika, Hamisa Mobetto, anytime Mama Dylan and Fantasy, thank you so much for coming through. Unaona, akaweka na vimoji vya makopa kopa. Kwa hiyo ni watu ambao wameanza kukomentiana sana. Sasa watu wanasema urafiki umeanza baada ya kuonyeshana hii support, ama ulikuwa hapo tangu kitambo, I mean, kwa sababu hapa inaonekana kabisa kwamba huyu, alafu wanaitana majina ya watoto wao, yani kwamba huyu anamuita Mama NJ. Kama unavyomjua Tanasha Donna anapenda sana kumuita mwanae Naseeb Junior, anamuita NJ. Unaona, lakini tukija huko kwenye familia ya Diamond Platnumz wamezoea kumuita nickname yao kama Tom Kaka. Kaka Tom, Tom Kaka. Sasa huku Tanasha Donna naye hamuiti Tom Kaka wala Kaka Tom, yeye anamuita NJ, na ndio jina ambalo nimeona amelitumia Hamisa Mobetto, na Tanasha Donna naye anamuita Hamisa Mobetto Mama Dylan ama Mama Fantasy. Kama tunavyojua Hamisa Mobetto ana watoto wawili, kuna Fantasy alizaa na Majizo, lakini kuna huyu Dylan ambaye alizaa na Diamond Platnumz. Tanasha Donna hakuishia hapo, akaposti picha nyingine ya cover la wimbo wa Liar akiwa yeye na Masauti lililoandikwa Liar Masauti featuring Tanasha Donna, alafu akaandika enyewe Mobetto umetisha kwenye vazi hili, Hamisa Mobetto, Mobetto Styles, Maria's look like royalty. Yes, akaandika kwamba enyewe Mobetto umetisha kwenye vazi hili, akamtagi Hamisa Mobetto, Mobetto Styles, akamalizia kwa kuandika Medias look like royalty, akaika na vimoji vya makopa kopa, then akaendelea kuipromote ngoma yake na akamtagi pale official Masauti. Lakini pia kupitia hii nikaona na comment ya Hamisa Mobetto pia akaandika we love you. Tanasha akamjibu akamwambia Hamisa Mobetto love you more. Unaona, kwa hiyo haya yalipita huko, alafu Tanasha Hamisa Mobetto akaja tena akamposti huyu ambaye ni ambaye ni Tanasha pamoja na mtoto wake huyu ambaye ni NJ. Sasa mimi sielewi huu urafiki umekujaje kujaje, lakini ni jambo jema sana kwa watu kama hawa kuelewana, kwa sababu wakiwa na utofauti watawatengenezea hata watoto wao pia ambao ni wa baba mmoja kuwa na utofauti, na ni kitu ambacho hakitakiwi. Watoto wanatakiwa watengenezee mazingira ya kuwafahamu ndugu zao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba huu urafiki uliopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna, watoto wao watakavyokuwa watakuja wao wenyewe kuwatambulisha kwamba umemwona huyu, huyu ni kaka yako, umemwona huyu, huyu ni mdogo wako, hata kama Diamond hajaja kuwakutanisha na kuwatambulisha, kwa sababu mimi naamini kwamba wanasubiriwa tu wakue alafu waje wakutanishwe pamoja, kwa sababu sasa hivi huwezi kumwambia ni ananilia, huwezi ukamwambia Naseeb Junior kwamba Dylan ni kaka yako au Nillan ni kaka yako, kwa sababu bado ni mdogo. Lakini pia hata Nillan bado ni mdogo pia hawezi kumwambia kwamba oh, una mdogo wako ambaye ni Dylan, ila na anayeonekana bado ni kuwa ni muelewa kutokana na miaka yake 5 ni Tiffah peke yake, na anafahamu kwamba ana mdogo wake Nillan. Sijui kama ameshaambiwa kama ana mdogo wake Dylan na Naseeb, mimi sielewi, lakini kwa kitu ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho wamekitengeneza sasa hivi. Well, na naamini watu watafurahi sana baadaye kuona Nazari naye ameungana na hawa baby mamas wenzake ama watu ambao wamezaa pamoja na nanilia, unajua, na Diamond Platnumz. Kuna kipindi hivyo hivyo ilikuwa watu wanasemaga kwamba Wema Sepetu haelewani na hawa mabibi mama wananilia wa Diamond Platnumz hawaelewani na ex wa Diamond ambaye ni Wema Sepetu. Unaona issue ilikuwa kubwa sana, watu wakawa wanasema kumbe kuna ugomvi uliopo. Lakini ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba kuna baadhi ya mambo huwa yanatokea katika maisha tu ya kawaida, kwamba yani sio kwamba wale mtu na mke mwenza ndo huwa wapendani, bali hata watu ambao wamezaa wameshare mwanaume pamoja, sio kwamba yani ni kwamba wameolewa wote, hapana. Yani ile tu kagundua yule kazaa na mume wako au na mpenzi wako, kuna kuwaga na kitu fulani hivi ambavyo kinajengeka, japokuwa hivyo yani kwa hayo mambo huwa yanatokea sana, lakini hawa wameonyesha kwamba wanaelewana na wana show love for each other. Ni jambo zuri hata kwa watoto wao pia. Anyway, sijui kwako mtazamo wako uko vipi, na kupa uhuru wa kudrop comment yako ama maoni yako kwa habari hii, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.